Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, kama tukijua tena, tunaendelea katika siku 40, siku 40 ya Karesma. Tunapelekea katika njia ya kuelekea kwenye Pasaka, maana katika ukombozi wetu tunapokumbuka kukombolewa au mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nilisema kwamba tutajifunza mengi katika kipindi hiki. Ninapenda leo nitaenda kuzungumza juu ya dhambi. Kwa nini hatuna mawasiliano na Roho Mtakatifu? Kwa nini hatuna mawasiliano na Roho Mtakatifu? Nitaenda kuongea juu ya hilo. Basi, na kabla ya hayo yote, naomba mtoto wa Mungu tuungane, twende kumwambia Mungu asante, maana hatukuwa bora zaidi ya wengine ambao wameshabadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu hatuna budi ya kusema asante. Tunasema asante kwa upendo wako, kwa kuiona pambazuko ya leo, kwa kuiona jioni ya leo, kwa kuiona usiku wa leo, kulingana maana mtoto wako wa kiume na kike alipo, kwa kuiona mchana wa asubuhi. Tunasema asante Baba yetu, tunalitukuza jina lako. Uongezeke nasi tupungue, uinuliwe nasi tushuke. Asante kwa matendo yako ya ajabu. Wewe unaitwa Adonai Shaddai, unaitwa Jehova Jire, unaitwa Yawe. Haubadiliki hata binadamu anabadilika, ila wewe hubadilike. Uko vile vile, wewe ndiye uliyo, wewe ndiyo kila kitu, wewe ndiyo Mungu wetu na Baba yetu na rafiki yetu. Asante Jehova kwa uko mahali hapa tena, na ndio maana tunaelewa kwamba tuna elimu tungetumia, wala sio fedha wala sio ujanja tuweze kuweza kuiona siku ya leo, ila ni kwa neema na fadhili zako, ila ni kwa huruma yako, ila ni kwa upendo wako. Na sio kwamba tulikuwa watakatifu, hatukuwa watakatifu, sio kwamba tuliwazidi au wamebadilisha majina kuitwa marehemu, lakini Baba ni kwa rehema, maana kuna ambao nataka tuyatimize ambayo bado hatujayakamilisha katika hapa ulimwenguni, hapa ugeneni. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu, tukiomba rehema, tunaileta mioyo yetu mbele zako. Tazama, tazama jinsi tulivyo, tazama mawazo yetu na fikiria zetu, kwa kuwa tunajua tufahamu kutuzidi jinsi tunavyojifahamu, kuzidi sisi tunavyojifahamu. Unafahamu mawazo yetu, fikiria zetu, kutazama kwetu, kuongea kwetu na kunyamanza kwetu. Unafahamu matendo yetu, unafahamu kuwajibika kwetu. Angalia kama tumeukosea, angalia mahali ambapo tumepungukiwa. Tunaomba tuoshe, tufinyange, tukanyange, tutagase kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu. Tunaomba, tuko chini ya miguu yako, tunajitambua waovu, tunajitambua wenye dhambi, tunahitaji kuoshwa ili tuweze kumpokea huyo Roho Mtakatifu aweze kutuongoza, aweze kukaa ndani yetu, aweze kudumu ndani yetu. Asante Bwana Yesu, tuko chini ya bomba lako linalotiririka masaa 24. Ni bomba ya damu yako, ni bomba ya damu yako, damu ya msamaha, damu inayoosha, inayotakasa. Asante Bwana Yesu kwa kuturehemu, kwa kutuosha. Basi ili muda na sahihi shetani ana nafasi ya kuweza kutushitaki kwa ajili ya neno lako. Ndiyo maana nami ninakuja mbele zako, ninasema asante Bwana Yesu. Nina neno moja kwenda kuomba wakati ningali katika ugeneni hapa ulimwenguni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu.
Endelea kunifundisha sheria zako na kuniwezesha upita katika njia zako. Asante Bwana Yesu tena kwa hudumu uliyoweka ndani yangu. Nitumie kama chombo. Naomba nijaze hekima, nijaze unyenyekevu, nijaze utii, nielekeze, nijaze maarifa yako. Na siku ya leo naomba nieleweshe kwa Roho wako Mtakatifu, maana nakuomba tafadhali Bwana Yesu, karibuni ndani yangu, jifiche ndani yangu, njoo ukazungumze na mtoto wako wa kiume na kike, yale ambaye umekusudia kuzungumza nao katika siku ya leo. Fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili neno la leo ilete mabadiliko, ilete mabadiliko katika maisha yao ya kiroho, ili waende ukua na kujua na kutambua iyi nguvu ya Roho Mtakatifu, waweze kuona utukufu wako na kuisikia sauti yako. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana muda na saa hii ninafunga basi mamlaka yote ya Ibilisi na utawala wake wote, kwa kuwa Yesu uko mahali hapa, malaika wako wako mahali hapa, wameanza pamoja nasi, na ndio maana hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada hii wala kuzuru msikilizaji wangu mahali alipo. Kuanzia saa hii na dakika hii na sekunda hii, mamlaka yake yote na uwezo wake wote ribosika, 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 vimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, nalo ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima vikurudilie. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sema amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande za dunia, pande ine za dunia. Nami ni kwamba jana nilikuwa niliongelea juu ya upendo. Tumwigeni Mungu, yeye aliyo na upendo. Tumfuate Kristo, yeye aliyotuonesha upendo hata akajitoa kuwa sadaka, sadaka iliyo na harufu nzuri impendezaye Mwenyezi Mungu. Alijitoa kwa ajili yetu. Lakini leo ninaanza moja kwa moja, nataka tuangalie kwa nini hatuna mawasiliano na Roho Mtakatifu. Katika Kwaresma hii tufanye nini? Au we Mkristo mahali ulipo, ni kwa nini hauna mawasiliano na Mwenyezi Mungu? Na unaendelea kabisa kuomba, unaendelea, lakini unaona hakuna mabadiliko katika kiroho. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo, jina la Yesu ipewe sifa. Basi karibuni katika neno la Mungu itakapoweza kutusaidia tutakaposimamia. Inatoa katika kitabu waraka wa kwanza wa Yohani, hiyo sura ya 3, nasoma mstari wa 4 hadi mstari wa 8. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kila mtu atendaye dhambi anavunja sheria ya Mungu, maana dhambi ni uvunjaji wa sheria. Munajua kwamba Kristo alikuja kuondoa dhambi zetu, na kwamba kwake hamuna dhambi yoyote. Basi kila aishiye katika muungano na Kristo hatende dhambi. Lakini kila mtu atendaye dhambi hakupata kamwe kumuona wala kumjua Kristo. Basi watoto wangu, msikubali kupotoshwa na mtu yeyote. Mtu atendaye matendo maadilifu ni mwadilifu kama vile Kristo alivyo mwadilifu kabisa. Lakini atendaye dhambi ni wa Ibilisi, maana Ibilisi alitenda dhambi tangu mwanzo. Lakini mwana wa Mungu alikuja duniani kuiharibu kazi ya Ibilisi. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari mfupi wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kutusaidia. Nimesema kwamba leo nataka niongelee kwa nini hatuna mawasiliano na Roho Mtakatifu. Jibu ni moja tu, dhambi.
Dhambi ndiyo inatukosesha kuwa na mawasiliano na Roho Mtakatifu. Sema amina mahali ulipo, mtoto wa Mungu. Dhambi, uovu ndio unazuia tusiweze kuwa na mawasiliano na Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ni mtakatifu, hawezi kukaa mahala ambapo kuna takataka, kuna dhambi, kuna uovu. Haleluya! Lakini tunaambiwa kwamba mwana wa Mungu Yesu Kristu wa msalaba, Yesu Kristu ambaye amepigiliwa msalabani, amekuja kuiharibu kazi ya Ibilisi, kazi ya Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi yeye alitenda dhambi tangu mwanzo, amekuwa muongo tangu mwanzo. Haleluya! Na ndio maana watoto wa Mungu, familia zetu zinapata shida, familia zetu zina changamoto, kwa sababu matokeo ya dhambi ni kujitenga na Mungu, ni kutengana, ndoa kuvunjika na mambo mengine kadhalika. Haleluya! Tunasikia kwamba dhambi ni nini? Tumesikia kwamba dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi, maana ni uvunjaji wa sheria. Tunapovunja sheria ya Bwana, tunamuasi Bwana, tunajitenga na Mwenyezi Mungu. Maana yake, kwa mfano, nikifanya uzinzi, maana yake nimejitenga na Mwenyezi Mungu. Nimechagua kufurahisha mwili, lakini nimechagua kumwacha Mwenyezi Mungu. Haleluya! Ninapokwenda kuiba, ninaenda kuiba kwa faida yangu. Maana yake nimemwacha Mungu ili nipate faida. Ninahitaji. Na ndio maana inasema kwamba tunajitenga na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuvunja sheria. Maana yake dhambi ni uvunjaji wa sheria, uasi ni kumwasi Mwenyezi Mungu. Haleluya! Tunapokwenda, tunapowasegenya wengine, tunapoonea jaruzi wengine, tunapoonea wivu wengine, tunapowadharau wengine, tunapojipenda, tunakuwa tunafanyaje? Tunamuasi Mwenyezi Mungu na mambo mengine kadhalika, tukisimamia katika amri 10 Mungu aliyokabidha binadamu kupitia mtumishi wake nabii wake Moses au Musa. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana tunaambiwa kwamba maandiko yanasema hivi, mnajua kwamba Kristo alikuja kuziondoa dhambi na kwamba kwake hamuna dhambi yoyote. Kwa Kristo hamuna dhambi yoyote. Maana yake ni mtakatifu, yeye ni mtakatifu, Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Na ndio maana tunajua kwamba Yesu alisema kwamba alipokuwa anakaribia kurudia kwa baba yake, ndipo alisema ninaenda kwa baba lakini nitawarudilia. Maana yake Yesu alirudilia mitume, maana yake amerudilia wale wote waliomwamini kwa njia ya Roho Mtakatifu. Maana yake lakini tunapotenda dhambi, maana hatuna na mawasiliano na yule Roho Mtakatifu. Ikiwa hatuna na mawasiliano na yule Roho Mtakatifu, maana yake hatuna mawasiliano na Yesu Kristo wa Nazareti. Maana yake hatuna mawasiliano na Mwenyezi Mungu. Maana yake hatuna mawasiliano na Utatu Utakatifu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana ninapenda mtoto wa Mungu, katika siku hizi 40, katika Kwaresma hii ufanye maandalizi, mfanye maandalizi. Nitaendelea baadaye, siku nyingine nitaenda kuongelea tena kuhusu msamaha. Msamaha kama tunakosa kusamehe au kuomba msamaha, nitaongelea siku nyingine, lakini leo ninakuonesha kwamba dhambi inatuzuia kuwa na mawasiliano na Mwenyezi Mungu. Maana tunaitiwa kufanya toba na msamaha, tunaitiwa kufanya kitubio, tunaitiwa kumrudilia Mwenyezi Mungu, kurudisha mawasiliano na Mwenyezi Mungu kwa kukubali kuacha uovu, kwa kukubali kuacha dhambi.
Achana na urefi, achana na kula rushwa, achana na majivuno anayotokana na mali, utajiri au elimu au cheo uko nacho. Sisi niwaambie mtoto wa Mungu, kaka na dada, binadamu hatustahili kujivuna kwa sababu sisi ni udongo tu. Sisi ni udongo tu, ni kama maji yanayomwanguka. Maji yakimwanguka kwenye mchanga hauwezi kuyakusanya tena, hakimwanguka chini hauwezi kuyakusanya tena. Na sisi ndivyo tulivyo, ni kama ua, unaona inakuwa nzuri kabisa, unaona ua ama ua anakuwa mazuri, anakuwa mazuri zaidi, na hasa jua linapowaka. Lakini kiwaka jua kali haujayakabiza maji, unaona yale maua yameyayuka, maana yake amekauka, kwa sababu amekosa chakula chake maji. Haleluya! Na sisi ndivyo tulivyo. Na sisi ndivyo tulivyo, tunayayuka, tuko kama udongo, hatustahili kujivuna, tunastahili kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu. Nyenyekea bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia jinsi ulivyo, bila kuangalia, ukijua mimi na wewe ni wasafiri. Sikuja ulimwenguni na elimu, sikuja ulimwenguni na kitu chochote, sikuja na cheo ambacho niko nacho, haukuja na cheo ambacho uko nacho, hakuja na fedha ambazo uko nazo, haukuja na hayo mashamba uko nayo au na hayo mavuno uko nayo. Ulikuja, mimi na wewe tulikuja mikono tupu, tulikuja tukikuwa tumevaa uchi, na tutaenda hivyo hivyo kama jana nilivyosema au tulivyosikia, tumetoka katika udongoni na tutarudia katika udongo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana tujiweke salama ili siku moja tuishi pamoja na Mwenyezi Mungu, tuishi pamoja na Kristo ambaye amekuja kuiharibu kazi ya Ibilisi, ila tupate sisi tukiwa watakatifu, tukimpendeza, tukipendeza mbele ya macho yake. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Maandiko yanaendelea kusema tena, basi kila aishiye katika muungano na Kristo hatende dhambi. Ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu, ikiwa wewe unaungana, una mawasiliano na Roho Mtakatifu, lazima utaogopa kutenda uovu, kwa sababu najua ukitenda uovu utapoteza ule muungano wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Hasikupe mtu mdogo anaokudanganya au atakapoudanganya, lazima uovu utaondoa mawasiliano ya Roho Mtakatifu. Ili uweze kuendelea na mawasiliano ya Roho Mtakatifu, ni lazima, kama maandiko yamesema, ujiweke mkamilifu. Wengi akasema kuna mkamilifu ulimwenguni, lakini Yesu Roho Mtakatifu ndio msaada wetu anayetuwezesha. Maana mimi na wewe hatuwezi, lakini Roho wa Mungu anaenda kutuelekeza, anasema mwanangu, ni nzuri, fanya hivi, anapambanua, acha haya na ukatende haya, atakuelekeza, atakufundisha. Maana yake anakufundisha. Asingekuwa Roho Mtakatifu hatuwezi katika ulimwenguni huu. Na waliokwenda kanisani nasikia kama leo katika Injili takatifu ambao Yesu anasema kwamba anahitaji kunifuata, ajiachilie mwenyewe, auchukue msalaba wake wa kila siku anifuate. Maana anahitaji kuokoa maisha yake atayapoteza, lakini anahitaji kuyaokoa kwa ajili yangu atayapata. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Na ndio maana maandiko yanaenda kutuambia kwamba lakini mtu atendaye dhambi hakupata kamwe kumuona wala kumjua Kristo. Kaka na dada, ikiwa tungali tunatenda dhambi, ikiwa ungali unatenda dhambi, hatujamfahamu Kristo, hatujamjua Mungu bado. Haijaisha tunaingia kanisani, haijaisha tunajificha ndani ya vikundi, ya makundi mbalimbali, lakini bado hatujamfahamu Kristo, hatujamfahamu Mungu. Naomba leo ukachukue maamuzo, ukasikie ujumbe wa leo, ukaguse moyo wako, ukubali kubadilika, usitumikie mabwana mawili. Unafikiria kwamba niko naendelea, lakini hakuna maendeleo, hakuna mawasiliano, bado umezuia yale mawasiliano na Roho Mtakatifu, maana umejizuia mwenyewe. Mtoto wa Mungu, kubali kujifungua mwenyewe kwa kuacha uovu, kufanya toba na msamaha, kubali kufanya kitubio, kubali damu ya Yesu ambaye imemwanguka Kalvari, ambaye yeye ndiye amekuja kutupatanisha na Mwenyezi Mungu. Ukubali kupatanisha siku ya leo, ukachukue maamuzo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nawe utakuwa kiumbe kipya, utakuwa mtoto wa Mungu. Chukua maamuzo, chukua maamuzo ili uweze kufungua mlango wa Roho Mtakatifu. Maana yake maandiko yamesema kwamba tusidanganyike, anaotenda maadilifu ni mwadilifu, anaotenda maadilifu ni mwadilifu. Usidanganywe na mtu yoyote, atendeye maovu ni wa Ibilisi. Maandiko yamesema waziwazi, kwa sababu Ibilisi ndiye ametenda maovu tangu mwanzo. Haleluya! Lakini mwana wa Mungu alikuja kuivunja. Maana Yesu Kristo alikuja kuharibu kazi ya Ibilisi, na ndio leo tunapoihubiri Injili tunaiharibu ile kazi ya Ibilisi, ili watu waweze kutubu, ili watu waweze kumrudilia Kristo na wakafanya maandalizi ya safari ya kuelekea mbinguni. Maana lengo ya Kristo hataki mtu yoyote aweze kupotea, na lengo ambao tumepewa ni kuwavuta watu wamwendee Kristo, wamtambue Kristo, wamrudilie Kristo, wakijua kwamba hapa tulipo halikuwepo wengine. Ikiwa we ni rais, halikuwepo rais. Ikiwa we ni mkurugenzi mkuu, halikuwepo wakurugenzi wakuu. Ikiwa we ni mfalme, halikuwepo wafalme. Ikiwa we ni daktari, halikuwepo daktari wengi. Ikiwa we ni mwalimu, halikuwepo walimu wengi. Ikiwa we ni mtumishi wa Mungu, halikuwepo watumishi wa Mungu wengi. Ikiwa wewe ni nabii, halikuwepo manabii wengi. Lakini leo hawapo tena ulimwenguni huu, wanaitwa marehemu. Wengine waishajifikia, wako karibu na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mtoto wa Mungu tunaitiwa kuifanya kazi ya Bwana kwa unyenyekevu. Tunaitiwa kunyenyekea wakati tungai tunaishi katika ulimwenguni huu, katika safari hii. Nikasema tena, ndugu zangu, tunaitiwa kufanya huduma, kufanya matendo ya huruma. Nikasema tena jana, kama huku nafanya katika Karisma, ni wakati wa kuweza kuunga mkono Injili. Unga mkono Injili, Injili kasonge mbele, saidia kanisa. Nilisema makanisa mengi wanahitaji msaada, wako wanajenga, wanahitaji msaada, maana unafanya kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Nikasema tena, kuna watumishi wa Mungu wanahitaji kuihubiri Injili, wanahitaji simu. Inawezekana katika Karisma hii ukaguswa na ukasema kwamba wacha mtumishi mmoja na jitowe nimnunulie simu afanye kazi ya Bwana. Maana yake na utakuwa mhubiri, kwa sababu ile kazi ataifanya mtumishi, maana na wewe umechangia. Haleluya! Lakini hatuwezi kujua, hatuwezi kutambua kwa sababu macho yetu angara amefungwa. Lakini naomba Roho Mtakatifu aweze kufungua macho yetu. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Haya machache kakae ndani yetu. Mungu akubariki, akubariki sana. Na tunaenda kuomba, tunaendelea kuomba. Basi Mungu aende kwa pamoja na wewe, na kipindi hiki uendelee kutafakari, uangalie ni wapi umemkosea Mwenyezi Mungu. Na ndio tumeambiwa kwamba maana yake dhambi ndiyo inasababisha tusiweze kuwa na mawasiliano na Mwenyezi Mungu, tusiweze kuwa na mawasiliano na Mwenyezi Mungu. Tukubali sasa dhambi isitawale maisha yetu, lakini Roho Mtakatifu akatawale maisha yetu. Ninaenda kuombea wagonjwa na tena anakuombea wajawazito na kuombea wale, na ninaposema wagonjwa sio wagonjwa tu wa kimwili, lakini wagonjwa sana ninaotaka wapone sana, mtoto wa Mungu, ni wagonjwa wa kiroho. Maana tunapopona kiroho na kimwili inakuwa vyepesi kuweza kupona. Haleluya! Basi weka mkono wako Usiangalie makubwa ya magonjwa uko nayo, usiangalie miguu yake imevimba, usiangalie aweze kusikia, macho yako amekuwa ipofu kwa sababu ya ushirikina. Usiangalie una vivimba, amekwambia haiwezekani ndani ya tumbo lako, haiwezekani, haiwezekane vikatoweke. Lakini mwambie Yesu, omba pamoja nami, weka mkono mahali pale unaposikia maumivu, mahali ambapo wameona kwamba una shida, una tatizo. Mwambie Yesu, hii ndio siku yangu, hii ndio siku yangu. Muweke mtoto wako na muunguza, rafiki yako na muunguza hapo hospitalini, hapo nyumbani. Yesu iko mahali hapa, ninajua kuna ambaye anaenda kuwaponya. Usiangalie wewe, naomba usiangalie, ufikirie kwa kiulimwengu, lakini fikiria nguvu ilimo ndani ya Yesu. Haleluya. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, na kwamba Bwana Yesu ulikuja kuharibu kazi ya Ibilisi, na ndio maana muda na saa hii tunaenda kuomba kwa ajili ya watoto wako walio na magonjwa, magonjwa ya roho na magonjwa ya kimwili, uweze kuharibu, uweze kuwafinyanga upya, uweze kuwagusa upya, uweze kuwatembelea mahali walipo, mahali wanapolala. Inawezekana wako hospitalini, inawezekana wako nyumbani, inawezekana wako kazini, mahali ambapo muda na saa hii, lakini wagonjwa wanatembea na magonjwa, hawajitikise, maumivu yanaendelea, wanaowaona wanafikiri wanaendelea, lakini ni maumivu. Yesu, anza kuondoa maumivu ya roho, anza kuwaponya, maana akubali kufanya toba na msamaha ili waweze kuwa na mawasiliano kweli na wewe Roho Mtakatifu. Na ndio maana katika muda na saa hii, Bwana Yesu, ninakusihi mwana wa Mungu, nami niko mahali hapa. Ulisema endeni mkaihubiri Injili na mkawaponye wanaoporoza, walio na magonjwa, mkaondoe mapepo na mkaombee wale ambao wameteseka. Nami ninaomba katika muda na saa hii, katika jina lako Bwana Yesu, nimesimama mahali hapa ili wewe upokee utukufu, nami nishuke, ila baraka zako ziweze kunishukia. Na ndio maana ninasema nyosha mkono juu ya mtoto wako ambaye ameweka mahali pana naumia, ambaye ameweka mahali pana ameumia. Tembea Bwana Yesu. Tero sikarabasaka sikarabasaka, anatembea Bwana Yesu. Enda ugusa Bwana Yesu, gusa baba huyo, gusa mama huyo, gusa mtoto huyo, enda ugusa Bwana Yesu. Yesu anagusa. Enda kuita Yesu niponye, enda kumwambia Yesu nifungue, enda kumwambia Yesu nionee huruma. Yesu anatembea, anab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 asaka rabababababababasaka rikorobobobobobosaka rikarabababababasaka. Yesu anatembea muda na saa hii. Yesu akanatembea, Yesu akanatembea, Yesu akanatembea. Inua imani yako, Yesu akuguse, Yesu akuondolee vivimbe ambavyo umetembea navyo muda kadhalika, miezi kadhalika, ndani ya tumbo lako, vidonda vya kansa ndani ya kisasi chako, mahali ambapo umeteseka, unalia kwa ajili ya maumivu, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya mapepo. Hiyo pepo ambayo imekufunga muda mrefu imekaa ndani ya wewe, naamuru kwa jina la Yesu, Yesu wa Nazareti, iweze kutoweka. Rabasaka rikatorobosika rikandorobosaka rishandarabasaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalisha unasikia mwili mzima unawasha, umemaliza mtu unawasha, umemaliza masiku unawasha, haujui ni vitu gani unasikia ndani ya mwili wako, vitu vinatembea kama nyoka, vimetembea muda mrefu, umejaribu hata madawa umemeza, imeshindikana, umeenda hata kwa waganga wa kienyeji imeshindikana, lakini leo ninakwambia kwamba na utangazia uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaamuru hayo yote, kila ya ushirikina, na ponde kwa damu ya Yesu, na ponde kwa damu ya Yesu, na ponde kwa damu ya Yesu ambaye amepigiliwa msalabani. Rabasaka rikarobosaka ribosaka rikarabasaka rikandorobosaka, na ponde kwa jina la Yesu, na ponde kwa jina la Yesu.
Yesu, naponda tena kwa jina la Yesu. Natangaza uponyaji, natangaza uzima, natangaza uzima usiku wa leo, jioni ya leo, asubuhi ya leo, mchana wa leo, natangaza uzima. Ucho kivimbe ambacho kimeandamana na wewe, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima. Hayo macho ambayo yamekutesa muda mrefu, umeumia muda mrefu, haujui sababu ni gani, natangaza uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninasema kila roho ya upofu ikatoweke, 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 ikatoweke. Robosika torobosika ribasaka rikatorobosaka. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Hiyo roho ya uziwi Bwana, naomba katika muda na saa hii, kuna ambao wamekuwa viziwi muda hawajui sababu ni gani. Nasema kwa jina la Yesu wa Nazareti, naamuru hayo masikio, ninaamuru hayo masikio kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana wa kondoo, akaweza ufunguliwa, akaweza ufunguliwa kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Mfalme kwa wale ambao umewaponya. Utukufu kurudilie, shukrani zote ni zako. Asante Bwana Yesu. Basi ninaombea wajawazito, ninasema asante kwa wale ambao wamejifungua salama, asante kwa wale ambao unaendelea kuwatendea, asante kwa wale ambao unaendelea kurekebisha viumbe vyao ndani ya tumbo zao. Asante Bwana Yesu, utukufu ni wako, shukrani ni zako, zikurudilie Mtakatifu, maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwaminifu, kila mara ni mwaminifu. Asante kwa wale wote umewatendea mema, asante kwa wale wote umewajibu. Ninasema asante Baba, haijalishi wajasema asante, niachilie niseme asante kwa upande wao, niachilie niseme asante Baba. Ninasema asante matendo yako ya ajabu. Asante Jehova Jire. Waguse wengine wajazito wanaokaribia kujifungua, wanaoitwa tasa, na wale wote ambao wanaitwa tasa, na wale wengine ambao wanapokea mimba zinaporomoka. Yesu, ninaomba uweze kuwagusa, ende kurekebisha tumbo zao, wajenge upya, kufufua ambavyo vimezikwa kwa ajili yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Watawala wanahitaji amani ndani ya ndoa zao, ndani ya familia zao, ndani ya kazini, wanahitaji amani. Usiwapite Bwana Yesu. Unaitwa Shalome, maana yake Mungu wa amani, maana yake wewe unatosha, wewe ndio ulio na amani. Achilia amani ndani ya familia hizo ambazo zina changamoto. Hiyo shetani, hiyo ibilisi ambaye imeingia katika familia hiyo kuvunja familia hiyo, robosi karabasi, robosi karabasi, na amuri kaondolewe, na amuru robosi karabasi ikaachilia familia hiyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana wasaidie wanahitaji kazi. Tazama mama huyo, tazama kijana huyo, baba huyo anahitaji kazi, musaidie Bwana Yesu. Utukufu na heshima ikurudilie. Asante Mungu wetu, wasaidie wanafunzi waliotuma wa mahitaji, wanahitaji kufanikiwa katika mitihani yao, walio katika vyuo vikuu, walio katika mahali popote wanaposomea, Mungu kawasaidie, waone fadhili zako, wape amani, wape afya. Bariki taifa zetu, bariki viongozi, bariki Afrika, bariki Europa, bariki Amerika, bariki Australia, bariki Bwana Kanada, mahali popote enda kubariki watoto wako, enda kubariki watumishi wa Mungu mahali walipo ulimwenguni, wape muungano, wape upendo, wape ushirikiano, wape umoja, waweze kutumia pamoja, maana wakati uliosema ambao umefika, injili ikahubiriwe kwa umoja, kwa upendo, na utaonekana Baba, na mwaka huyu ulioyatabiri ukayatimize, utukufu na heshima vikende ukurudilia. Asante Bwana Yesu, tunajifunika kwa damu yako ya thamani, tunafunika tuko na kila tuko nacho, tunafunika tunapokanyaga, tunafunika tunapoishi, tunafunika tunapotembea, tunafunika na vyetu vyote kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu, nami nimeomba kwa sababu tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu. Mungu akubariki. Akubariki, abariki kazi ya mikono yako unapotoka na unapoingia. Lakini sasa mimi na wewe Mimi na wewe ni wasafiri, twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Enda kutafakari juu ya mwisho wako, hautatenda dhambi kamwe. Nikitafakari juu ya mwisho wangu, sitatenda dhambi kamwe. Ninakupenda mtoto wa Mungu, tusaidiane kuisambaza Injili. Tuma ujumbe huu kwa njia ya Facebook, tuma ujumbe huu kwa njia ya Instagram, tuma ujumbe huu kwa njia ya email, katika njia za WhatsApp, watu wasaidike. Maana yake napokutana na mmoja na kuguswa na kubadilika, Mungu anarudisha utukufu na wewe unapewa baraka. Mungu anakubariki. Asante mtoto wa Mungu, ninakupenda sana mtoto wa Mungu, na Mungu anakupenda. Tuzidi kuombeaniana. Nawapenda sana wanaozidi kuniombea ili huduma ikaendelee, maana Ibilisi hapendezwi na huduma kama hii. Unajua hapendezwi na huduma kama hii, lakini kwa maombi yenu wanaenda kuomba na kufunga, kujiachilia, kuniombea. Mungu awabariki sana mtoto wa Mungu. Kuna ambao wananifahamu na kuna ambao hawanifahamu, lakini wananiombea. Ninawapenda wote ambao ninawafahamu na mimi na wale ambao siwafahamu, nyinyi wote ninawapenda tena na Mungu anawapenda. Tutazidi watoto wa Mungu, muwe na wakati mwema, muwe na siku njema. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Kwa heri.